Bana, naam, kupitia Bongo24 sasa hivi tuko Yombo hapa chama Yombo Dovya katika msiba wa marehemu Pembe, na nimefanikiwa kukutana na kakaangu hapa Senga, naye tuzungumze naye, ikiwa ni moja kati ya mtu wa karibu sana. Ukizungumzia combination ambazo zimefanya vizuri nchi hii ama Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, basi lazima utakuwa unamzungumzia Pembe pamoja na Senga. Na sasa hivi Senga ndo yuko zake peke yake, ndio tuzungumze naye hapa na tumpe pole kwa wingi sana. Heshima yako.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru wote, pole wote.
Tunaweza tukasema umefanikiwa kumpoteza pacha wako kabisa.
Yako juu ya uwezo wetu, mambo ya Mungu hauwezi kuyajaji. Mapenzi ya Mungu tunaita yatimizwe. Sisi hatujui kwamba mwisho wangu lini, Mungu anajua na wakati na saa yoyote. Kwa tunakubaliana nalo, hatuna jinsi.
Watanzania walio wengi wanaojua ukaribu wenu na hata taarifa za awali kabisa za baada ya Mtanga kuwa anatafuta vyombo vya habari na kuwapa taarifa watu, wanasema hizi taarifa zilitoka kwako na wewe ndio ulikuwa upo naye hospitali. Pengine ungetuambia kitu gani labda kilikuwa kinamsumbua kwa wakati huo?
Yule bwana alikuwa huu mwishoni mwa mwezi uliopita huu mwishoni ndio ikatokea swala la pressure zikashuka, wakauguzwa, kakaa sawa, kakaa hospitali kama masaa machache, akarudi nyumbani, wakaendelea kumtibia, anaenda na dawa na nini, anaenda kuchekiwa tena hivyo, akatulia, tukakaa, akawa fresh mpaka tukawa napiga mahesabu kwenda safari zetu za kazi tunavyoendaga huko tunakoitwa. Ghafla tena ikaingia, zikashuti zikaenda juu pressure. Sasa ndio tukachoka na sisi tena huko juu kufanya nini? Kwa ndio zikashuti sana. Tena ikabidi kuhudumiwa hospitali wakazibalance, ndio walikuwa wanaendelea kwenye hatua ya kuzibalance, kanatibiwa hivyo. Ghafla juzi tena zikachange, ndio kumkimbiza hospitali mtoto na familia. Mimi wakanipigia simu kwamba baba huku mwenzako tena yuko tumempeleka hospitali Temeke hapo. Ndio nikaa nafanya na mimi process nilikokuwa ili nisogee. Kwa alfajiri nikawa nimeripoti saa 11. Nikajua labda ni ile swala kupanda na kushuka, basi nikakucheki nikakuta serious hii iko serious. Ndio kati kubadilishana mawazo na madaktari, wakawa naangaikia sana madaktari, hatukuwa na uwezo tena mwingine si ya kuongea lolote. Kwa hiyo tuliacha kazi ya madaktari wafanye kazi yao, wameenda hivyo hivyo, wakawa wanatutia moyo, wanaendelea na matibabu na hiki prosesi zote, mara kumuongezea uwezo wa kupumua nini. Walijitahidi sana kwa, walionyesha ushirikiano mzuri sana madaktari wa Temeke. Lakini ya Mungu ni ya Mungu. Kufikia saa 10 hivi kasoro, kwa ile hali ikabadilika tena ikaya mbaya zaidi, hatimaye umauti ukamkuta.
Kwa kipindi hicho ambacho mlikuwa mkimpeleka hospitali na kurudi, mlikuwa mna madaktari walikuwa wakisema kwamba hali yake ilikuwa inajidhihirisha kutolewa kwa mabadiliko labda.
Alikuwa anajidhihirisha, anasema unaweza kutumia dawa narudi na nyumbani natembea. Kwa alikuwa anatembea, anaingia mwenyewe kwenye gari, kwenye usafiri wote ambao amejisikia kwa nao. Na akawa anatibiwa baadaye karibu na nyumbani kwa uangalizi zaidi.
Pole sana.
Asante bwana.
Katika vitu ambavyo wengi wangependa kutambua, kwa sababu nyinyi mmefanya kazi kwa muda mrefu sana na mmefanya kazi kwa pamoja sana, kipi utakuwa unakikumbuka zaidi?
Mimi sina cha zaidi ya nitakikumbuka tu mahusiano yetu tu basi. Kuaminiana kwetu, kulindana kwetu, maisha ya kuaminiana, kutokufanyiana dhuluma, ni vitu vidogo vya kuelewana kiukweli. Mpaka tukazileta kwenye familia zetu, mpaka familia ya kwake na ya kwangu zikajikuta kama tuko kitu kimoja. Kwa ndio tulifika hatua hiyo ya tukawa na mahusiano ambayo hatuna makwaruzano yoyote miaka yote uliyotujua toka elfu mbili na kuanzia elfu ngapi? 2001 nafikiri.
Mlianza kufanya kazi pamoja mpaka 2014, 2024.
Na hatujawahi sumbuana. Hata kitokea sehemu tumekwaruzana, ni sehemu ya namna gani tuifanye ile kazi. Ndio tukishindwana kidogo pale, huyu anatetea, huyu anatetea hoja yake, lakini mwisho wake Ndio pale kidogo na kaukali mtu akiwa na wakana cha kwake kwamba ni kweli bwana tusifanye hivi kwa sababu hapa ndio kidogo mnaweza mkashindana kauli, lakini kwa tuliozoeana na mpaka ananikomalia huyu hivi, basi ngoja niwe mpole mimi. Na siku nyingine hivyo hivyo, labda ndio mazingira, lakini kwamba tumechukiana mpaka tumekuwa adui tena tusisalimiane, hajawahi tukuta. Na hata kama nimekosea, nikiona kuna kitu ananiambia bwana hapa lakini umeteleza, mpaka kaniambia huyu nimeteleza. Kwa hata yeye hivyo hivyo, kwa sababu sisi ni binadamu, kuteleza lazima. Sasa unaweza ukateleza kwa bahati mbaya, au unaweza ukafanya kitu mwenzio yuko kwenye mudi tofauti labda. Kwa tulikuwa najuana, tulifika sehemu najuana hata kwa kuangaliana, leo mwenzangu hayuko sawa.
Ameacha labda familia, watoto wake,
Ni kweli ameacha familia ya kutosha.
watoto wangapi?
Yeye ameacha watoto 11.
Na wote wako wapi?
Mtoto wa kwanza amempata 78. Kwa hiyo ni muda mrefu.
Na labda kuna mtoto mdogo sana labda anayesoma
Hapana. Na hisi wanaosoma labda kwa katika kujiendeleza tu, lakini kwamba yuko sijui sekondari sijui wapi, hamna, wote walishaondoka mpaka wa mwisho hakuna wa sekondari.
tukuruhusu labda kidogo ipokee, labda uisikilize, hatuwezi jua labda.
Ni kijana wangu huyu.
Sawa, wa mwisho ambaye ndio yuko sekondari.
Saidie basi kidogo. Hakuna mimi sidhani kama kuna huyu yuko ambaye yuko wa mwisho kabisa alishamaliza sekondari si mwaka ya juzi nafikiri. Ni binti kwa wako kwenye majukumu mengine, sio yuko chuo cha nini sijui. Ila wengine hawa nao wahangaikaji wamekuwa wakubwa wa shughuli mbalimbali. Kwa mdogo wa mwisho alikuwa wa kike ambaye alishamaliza mwaka juzi.
Sawa. Kuna story inaendelea kwenye mitandao na sasa hivi ina trendi sana huko kwenye mitandaoni. Ni sauti ya Bambo ilikuwa inazungumza kwamba mara ya mwisho wao kuwasiliana na marehemu Pembe alikuwa anamdai, ikashindikana, akawa hampokelei simu zake, kwa sababu yeye mtu akiwa karibu, sijajua marehemu Pembe.
Anadaiwa nani? Basi ni mtandao wenyewe.
Sasa sijajua labda Bambo labda alizungumza kiutani au Bambo alikuwa kuna au ushakupata taarifa hizo
Siwezi kushuhudia ambacho sikuona, lakini Pembe alikuwa hana roho ya dhuluma. Yaani hata mimi wewe niambie nimekudhulumu. Pembe na mimi kwenye swala la kulipana hatunaga mzaha, hatuangalii wewe ni nani. Labda iwe serikali, iwe kampuni, shirika ambayo ina taratibu maalum, lakini mtu binafsi yoyote ambaye anaweza kaweka mkataba unamkinga yeye, mimi usinikinge. Kwenye kulipana sisi tunataka hela kwanza, afu tuje tufanye kazi yako. Sasa yawezekana labda walimpa hela Pembe ya kufanya kwenye shamba moja, kufika kule akatoa mashamba mawili. Huwa tunaga mjadala, huwa tunaondokaga tu. Shamba nililopewa nilime ni hili. Unaponiambia tena na lile, unanivuta kama kuku, unanifunika mpaka nakuja.
nje ya mkataba.
Kufika huku nakuta mimi uniambia ni kazi hii moja. Kufika kule unasema tunafanya hapa, tena tunaenda kufanya pale. Tulielewana kwa ajili ya ploti moja. Umenielewa? Kama ni fundi umepewa nyumba hiyo, naambia hey, ukimaliza unajenga na yetu kwa gharama ile ile. Kwa huenda kama lipo hilo, labda mazingira hayo. Naongea kabisa, Mungu ananisikia. Pembe alikuwa hana roho ya kudhulumu. Na akidhulumu basi nimehusika. Siwezi kumruhusu akadhulumu, hawezi kuniruhusu nikadhulumu. Tukua yani hatuko hivyo. Ila ukituzingua unajizingua mwenyewe. Ndio misimamo yetu. Hatukiwauliza vijana wanaotufuata walioko nyuma yetu wanatujua si tabia ni kwenye swala la kuelewana, tutakufanyia kazi vizuri sana. Lakini sisi ili tuwe na amani, tufunguke vizuri, tupe kakwetu kale tukuelewana. Hatunaga hiyo. Lakini wewe unaposema nitakupa, nitakupa, hatutaka hizo kwa sababu tumekosa kosa, tumepata matatizo mengi, tukaweka msimamo sasa. Binadamu mzuri mnapoelewana, kwenye mwisho wa kazi anasumbua. Sasa kazi zetu zinatumia sana hapa, sio mistari kwamba mmeclaim mistari. Kwa huenda kama lipo hilo, walimpa kazi wakamuongeza nyingine ambao wao walikuwa tayari kuimaliza, yeye akaweka msimamo kwamba mimi nimemaliza kazi yangu. Sithibitishi, nasema yawezekana kulingana na misimamo ambayo mpaka naondoka niko nayo. Kwa mpaka hivi ninavyoongea nina imani hajaondoka na hela ya mtu. Kama ameondoka na ya mtu basi na ya kwangu. Unaona, atakuwa ameondoka nayo ya hata ya kwangu. Lakini hakuwa hana kipaji cha achukue hela afu asije. Akichukua hela yako mkubaliana ni 100, Kwenye kazi ile anakuta wameenda amefanya, afu nasema tena na hii hapa fanya na hii kwa mia ile ile, ndio alikuwa hawezi.
Hiyo sio kweli.
Hata ungefanya nini tena, hana mjadala, anatulia. Tulikuwa tunachukua mabegi yetu safari.
Mzee wetu atapumzishwa kwenye makaburi gani?
Yani hili tu, kuna mtu ambaye ni maalum kwa siwezi kuingilia huko kwa sababu ni masuala ya utaratibu wa mambo ya watu wa kidini na nini ni wapi, lakini si ratiba yetu naijua mimi mpaka mwisho ni kwamba kuanzia saa 7 maandalizi ya kumhifadhi, lakini wapi na wapi ni hapa hapa mitaa ya huku kusijajua ni eneo gani, ila liko chini ya mambo ya kidini sasa.
Basi niseme kwa kumalizia, hivi chama cha comedian labda kiliwahi husika kipindi cha nyakati za matibabu na kuumwa, au labda ilikuwa inaenda kifamilia sana?
Matibabu,
Chama cha comedian, ile umoja wenu wa wachekeshaji labda kilihusika kwenye matibabu labda?
chama chetu kiko hai, kiko hai vizuri, shida zinatofautiana. Umenielewa? Unaweza ukaumwa, kila mtu anajua fulani anaumwa, tatizo lake la kuuguzwa muda mrefu. Kumbuka majuto mpaka akasaidiwa pamoja na serikali kaingiza mkono kidogo kaenda mpaka nje. Kuna mwingine kama Pembe dharura, mpaka wasanii wenzetu hata comedian wanashangaa, hawakuwa na rekodi yoyote zaidi ya mimi, mke wake kidogo na Chiki. Kuna sehemu alitaka tukafanye kazi, nikamwambia mwenzangu ajisikii vizuri, tuitakia tuende Tanga, ndio nikamwambia ajisikii vizuri, ila tunakotakia tukafanya tena kwingine, naenda kumalizia mimi, yeye anapojisikilizia. Kwa akiendelea vizuri ataenda, kama vipi tutaenda wote. Kwa jambo lake limekuja kwa ghafla, ndio maana mpaka sasa hivi tunavyoongea, japo ni dharura, bado jukumu limebebwa na wasanii wenyewe. Lakini wasanii hawanaga shida. Na Pembe alikuwa anamheshimu kama baba mzazi, kama kiongozi kwa umri wake mkongwe, kwa vijana wetu waliotufuata nyuma wote ambao tunaishi nao na wamekuwa maarufu mpaka leo hakuna anayetupuuza. Sijajua mioyoni mwao, lakini wote sio wagumu kwenye kusaidiana, vinginevyo ujue usawa tu wa Ankara.
Basi mzee, tukasikilize dua. Pole sana, shukrani sana.
Asante.
Tupo katika msiba hapa wa marehemu Pembe na tumetoka kuzungumza na Senga hapa, tumezungumza naye mengi sana kupitia Bongo24. Mimi Mame, na asante kwa kuendelea kuichagua. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa habari zote zinazoendelea hapa msiba. Shukrani sana.